Adamu dhamiri zake zilikuwa zimekufa. Na hebu nikwambie, hakuna kitu ambacho ni kibaya kama ukubalie dhamiri yako ya kumhofu Mungu ife. Ikifa, mwili ndio utakuwa umeachwa ukisema Yesu ni Bwana. Mwili huo mwingine, roho amekufa na amenyamaza, si kukufa, amenyamaza kwa sababu umekubalia mwili wako, dhamiri zako zikubalie maovu. Kama umekataa na dhamiri zako zinakubalia yale yaliyo ya Mungu, basi sasa nguvu hizo zitafanya kazi. Lakini kama umejipeana, hakuna lingine, utakuwa mtumwa ya kile ambacho umejipa kuwa mtumwa wake. Bwana asifiwe. Katika Petro wa kwanza 1:6-8. Petro wa kwanza. Petro wa kwanza 1:6 mpaka 8. Inasema, mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali. Haleluya. 7, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu, kujaribiwa kwa imani yenu. Oi, kumbe kujaribiwa kuna faida. Bwana asifiwe. Kumbe kujaribiwa kuna faida. Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu. Na aya 8, naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ajapokuwa hamuoni sasa mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu. Bwana asifiwe. Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali. Ili kwa sababu gani tumejaribiwa? Kwa sababu gani? Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo. Imani ambayo uko nayo ina thamani kubwa kuliko dhahabu ambayo inapotea. Kwa hivyo ni vizuri uchunge imani yako. Unaamini nini? Na hiyo ndio itajaribiwa. Hicho unachoamini. Unaamini usherati si mzuri, unaamini wizi si mzuri, unaamini kutukanana si kuzuri, unaamini kutenda mtu mabaya si kuzuri, unaamini wizi si mzuri. Yani imani yako inapojaribiwa, Bwana asifiwe, ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima. Bwana asifiwe.
Kujaribiwa kwenu kuwe na sifa na utukufu na heshima. Wakati mnajaribiwa, kuamini kwenu ambako ni kwa hali ya juu sana, ni dhahabu. Kujaribiwa huko, yani imani hiyo ndio itafanya ufike mbinguni. Na mambo yale ambayo umeamini ndio yatakuja kujaribiwa, mpendwa, na ndio yatatikiswa na ibilisi shetani. Na sasa hiyo ndio ambayo unahitaji kushikilia. Unatukanwa, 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 unatukanwa. Unanyang'anywa hiki, unanyamaza. Unanyang'anywa hiki, unanyamaza. Unanyang'anywa hiki, unanyamaza. Na Yesu akatuambia, utasamehe ndugu yako mara ngapi? 7 mara what? Mara 70. Mpendwa, uwe na kidonda kwa kidole ya mguu, na nije na kiatu nikukanyange mara moja, mara mbili, mara 20. Nikikwambia sore, unisamehe. Mchana mmoja, pana siku 10, mchana mmoja, mara 70 nikusamehe. Hivyo ndivyo uvumilivu unatakikana wa majaribu, kwa sababu shetani anataka ni kukukanyanga ya kwanza ulipuke, ama uvumilie ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, kwani wewe ni nani? Hata wengine wameweka kitabu, usisikie kama ni hadithi. Ukifanya kitu anaandika, ukifanya ingine anaandika. Waume kwa wake katika nyumba, ukifanywa kidogo unaandika, ukifanywa ingine ikifika 10 unamwambia hata wewe sasa umekuwa sana. Ukafanya hivi, ukafanya hivi, ukafanya hivi, imefika 10, kwa heri. Hivyo ndivyo watu wanafanya na kuondoka kwa Mungu. Kumbuka Paulo alisema kwamba ninawaposea mume mmoja. Haleluya. Nimewaposea mume mmoja, ili muolewe na yeye. Haleluya. Na tumeolewa na huyo mume mmoja. Bwana asifiwe. Na hata tukifanywa na unajua shetani anafanyaga mambo akionyesha kama ni Yesu ametuacha. Bwana asifiwe. Kama vile tu mke kwa mume. Mume, ninataka kukwambia, hakukoseagi kwa sababu anakudharau. Anakukosea kwa sababu ya udhaifu wake. Ni udhaifu tu wa shetani. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo hivyo ndivyo tu inakuwaga. Kuna mambo ambayo mimi kama bwana wa mke wangu ninastahili nisikamfanyie milele yetu. Bwana asifiwe. Lakini ninajikuta nimefanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimejaribiwa na udhaifu huo umeniangusha. Na hiyo ndio majaribu yanafanyaga. Tunajaribiwa, lakini udhaifu unakuwa mwingi na tunaanguka. Katika Ufunuo 2:10, Ufunuo 2:10 inasema hivi: usiogope mambo yatakayo kupata. Yesu hawaambii kwamba hawatapatwa na majaribio wakiwa ndani yao, wakiwa ndani yake. Oh my God. Mpendwa, utapatwa na mashaka na magumu na ya kutisha, lakini anakwambia Usiogope mambo yatakayokupata. Ulipookoka, Yesu alitangaza haya mambo kwako. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe. Hiyo ni mambo Mungu alikuwa ameona. Anazungumzia Yohana, anazungumzia hili kanisa ama hawa watu. Shetani atafanya mtupwe gerezani. Kwa nini hakuzuia? Kwa nini alijua na hakuzuia wasitupwe gerezani? Na anawaambia mtatupwa. Bwana asifiwe. Wengine wenu watakatwa vichwa. Lakini Biblia inasema atakayevumilia mpaka kufa. Oh my God, help me. Nisaidie Mungu nikaweza kuvumilia mpaka mwisho. Amen. Huyo ndiye atavalishwa taji. Bwana asifiwe. Huyo atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayevalishwa taji. Inaendelea kusema hivi, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa. Oh my. Umeahidiwa mpaka kifo. Katika majaribu umeahidiwa hata kifo. Lakini hata katika kifo uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Utapewa taji ya uzima ukivumilia. Kuna wengine hawatakufa, yaani hawatakufa kwa kuuawa. Bwana asifiwe. Hata kuna wengi watakutwa na Yesu wakiwa uhai. Si lazima zote tufe, na si lazima zote tufe katika majaribu ya kuteswa kwa sababu ya Injili. Lakini hata majaribu hayo mengine unayapata ambayo haikupeleki katika kifo, unahitajika uishinde. Bwana asifiwe. Yule atavumilia mpaka ashinde. Katika kusema kifo, wengine watakufa, lakini kuna wengine hawatakufa, lakini ni wajaribiwe mpaka washinde. Bwana asifiwe. Unaona, Yohana ndiye mtume peke yake ambaye hakufa kifo cha kuuawa. Walijaribu kumtupa kwa mafuta yaliyochemuka, wakajaribu kumpeleka katika Patmo, kisiwa cha Patmo, hakukufa. Wakamleta wakamtupa katika nyungu iliyokuwa inatokota mafuta, hakukufa, lakini alikufa kifo cha kawaida. Lakini hata hivyo mambo yale alivumilia, wengi hawakuweza. Wengi walikana Yesu. Bwana asifiwe. Wengi walisema nina sinema hiyo, wakati ukifika nitawaonyesha. Wengi walikataa na wakasema wachana na huyu Yesu, tunamfuata ndio tumepigwa, ndio tumefanya mambo haya yote. Majaribu yamekuwa mengi sana, majaribu yametusonga sana, wachana na haya sasa, sitaweza kuvumilia mengine. Yule atavumilia mpaka kufa, iwe ni kufa kwa kuteswa ama ni kufa kwa kawaida. Ndugu yangu, dada yangu, unahitajika uvumilie mpaka mwisho, na hayo ndiyo inakutakasa uwe dhahabu ya kuchukuliwa na Mungu na kufurahiwa na Mungu kama kitu ambacho ni cha dhamana mikononi mwa Mungu na kama kitu ambacho kimefaulu mtihani wa kukaa mbinguni. Bwana asifiwe.
Rais wa nchi yoyote hakalii kiti kama hajashinda. Haleluya. Haingiagi ikulu kama hajashinda. Wewe huingiagi university kama hujapata kiwango cha marks ambazo zinatakikana. Ukishinda unaona jina lako katika orodha ya wale wanaingia university. Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe ni mshindi, wale wengine wote wanabaki. Na hivyo ndivyo kuna wengi watabaki wakiwa wameokoka kwa sababu hawakuvumilia majaribu. Amen. Oh, haleluya. Kuna ushindi pale katika jina la Yesu. Amen. Na yote tutayashinda. Katika Yakobo, turudi kwa Yakobo tena. Nafikiri Yakobo 5. Yakobo 5 mstari wa 11. Angalieni, twawaita heri wao waliosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu. Mmeona mwisho wa Bwana ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Amen. Angalieni, twawaita heri wao waliosubiri. Twawaita wabarikiwa wale waliostahimili majaribu. God help me. Mungu anisaidie. Mungu anisaidie niweze kustahimili na kusimama katika majaribu. Ninakuombea mpendwa, Mungu akusaidie majaribu ambayo unapitia ndani yake uweze kuyastahimili. Mungu ameweka nguvu ndani yako. Oh my. Mungu ameweka nguvu ndani yako ambazo zitaweza kushinda majaribu hayo, ambazo zitaweza kufukuza shetani kama Yesu. Nguvu zilizokuwa ndani ya Yesu. Si kwamba Mungu alikuwa pale na Yesu, lakini ni nguvu ambazo zilikuwa zimewekwa ndani ya Yesu, ambazo kipawa kile alikuwa amepewa cha kuwa mwana wa Mungu. Si kwamba Mungu alikuwa hapo. Kipawa hicho alichokuwa amepewa cha kuwa mwana wa Mungu ndicho alikitumia. Nasi tumepewa kipawa cha Roho Mtakatifu. Wapendwa, na tutumiwe kipawa hicho ili tufukuze shetani. Shetani akakumbuka, imeandikwa, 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 niache shetani. Na akamshinda shetani. Na sisi tunaposubiri na kusimama mbele ya shetani na kumwambia, sisi si wako shetani, tuondokee, enenda, tutaweza kumshinda na yeye atatuacha tukiwa wa Mungu na tutachukuliwa tukakae na Yesu. Bwana asifiwe. Ya mwisho katika Warumi, Romans, Warumi 8, some ya mwisho. Warumi 8, may God help you, may God help me. Warumi 8:28 inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Haleluya. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wapendao. Kwa hivyo kama unapenda Mungu atafanya kazi na wewe Atashinda majaribu ukimkubalia ashinde akiwa ndani yako, kama Yesu vile alikubali Mungu ashinde majaribu akiwa ndani yake na neno lake. Na wewe ni vizuri usome Biblia ujue neno la Mungu linasema nini kuhusu hali yoyote. Haleluya! Katika majaribu yote shetani atakuletea, useme imeandikwa. Haleluya! Useme niliahidi, nimetoka kwako shetani na sitarudi kwako tena, kwa hivyo hili silifanyi katika jina la Kristo Yesu. Asante, Mungu akubariki unapovumilia majaribu ili uweze kutakaswa, uwe kama dhahabu safi ya kuchukuliwa mikononi mwa Mungu na uwe kitu cha dhamana katika mikononi mwa Mungu. Amen. Baba Mungu, katika jina la mwanao Kristo Yesu, asante kwa sababu ya huyu ambaye ananisikiliza. Asante kwa sababu Mungu wetu ya yule hata anaweza kusikiliza katika mtandao. Ninawabariki Bwana, ninawaombea kwamba Mungu wa mbingu akaweza kufufua nguvu iliyo ndani yao ya kushinda majaribu na wakaweza kuwa washindi katika jina la Kristo Yesu. Kuna huyu anateseka kwa sababu ya kukosa hiki na kukosa kile na kukosa kile. Kuna huyu anateseka kwa sababu majirani wameinuka kinyume na yeye. Kuna huyu ambaye anahuzunika na anajaribiwa kwa sababu watoto wamekuwa watukutu. Katika jina la Kristo Yesu ninaomba kwamba atashinda. Kuna huyu anajaribiwa katika magonjwa na maradhi. Ninaamini na natangaza ushindi ndani yake katika jina la Kristo Yesu. Amuka na utembee kwa ushindi wa Kristo Yesu, na hayo ndio itakufanya dhahabu ya maana mikononi mwa Mungu katika jina la Kristo Yesu. Asante Bwana kwa sababu umetuwezesha kusikiliza na umetuwezesha kujua jambo hilo, na Mungu wetu tumelikumbatia. Tusaidie wakati majaribu yatakapokuja, tuwe Mungu wetu wa kushinda na tuwe Mungu wa kukubaliwa na wewe, kwa sababu tunakubalika wakati tumeshinda. Tunakushukuru kwa sababu Mungu wetu unatuonyesha mfano kupitia kwa Ayubu, nasi tusaidie kutumia kipawa ambacho umetupatia. Na Yesu pia Mungu tupatie nguvu za kutumia kipawa ambacho umeweka ndani yetu cha kumshinda shetani, katika jina la Kristo Yesu Bwana na mkombozi wetu. Amen. Mungu awabariki.